Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Shakibu mme wa Zari the Boss Lady pamoja na aliyekuwa mke wake wa zamani. Shakibu kabla hajaanzisha mahusiano na Zari the Boss Lady, Shakibu kabla hajamuoa Zari the Boss Lady alikuwa na familia yake na walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Sasa baada ya taarifa hizi kumfikia Juma Lokole kwamba Shakibu hamhudumii mtoto wake, Juma Lokole amekuja kutia neno kwa kuposti moja ya picha ambayo inamwonyesha mtoto wa Shakibu akiwa na mke wake wa zamani. Mwanamke huyu alikuja akatusanua kabla ya ndoa ya Shakibu. Alidai ya kwamba Shakibu ameenda kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ya pesa na ameitekelekeza familia yake, lakini Shakibu mwenyewe alikuja akakanusha hilo, akadai ya kwamba alishampa talaka tatu mke wake wa zamani, ndio maana ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Maneno hayo yalizungumzwa sana na wawili hawa, mmoja akidai ya kwamba ametelekezwa, mwingine akidai ya kwamba ameshampatia talaka tatu. Aliyekuwa mke wa Shakibu aliweza kuposti paka cheti cha ndoa, lakini kwa wakati huu mke huyu wa Shakibu ameibuka na la kwake akidai ya kwamba mtoto hapewi huduma. Sasa Juma Lokole amekuja akatia neno hili hapa akisema ya kwamba Shakibu kumbe ana mtoto na wamefanana haswa. Shakibu kumbe ana mtoto na wamefanana haswa. Ukitazama picha hiyo hapo utamwona mtoto wa Shakibu na aliyekuwa mke wake kabla ya kumwoa Zari the Boss Lady. Mzazi mwenzie anachamba hapewi huduma, kisha akaweka emoji za kukimbia. Mzazi mwenzake na Shakibu siku ya jana aliweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Snapchat akidai ya kwamba mtoto wake amekuwa akisemwa vibaya baada tu ya kuonekana Shakibu akicheza na kina Tifa na kina Nila akiendelea kuenjoy huku mtoto wake anapitia wakati mgumu, na akadai ya kwamba hawezi kuvumilia kuwa, yani mtoto wake kuwa na baba asiyejitambua, asiyefahamu majukumu yake ni nini. Sasa ujumbe huo umewaumiza watu wengi, umekuwa ni ujumbe wa masingomaza wengi sana. Malalamiko haya yamekuwa kwa masingomaza wengi sana kwamba wanatelekezwa, alafu wanaume hawatoi hata huduma. Sasa Juma Lokole ameweza kutia neno lake hilo, lakini mashabiki mbalimbali na wao pia wameamua kuja kumsapoti. Kama huyu hapa amekuja akasema kwamba ningelikuwa ni mimi na mtoto wangu ningelikuwa ni mimi ningehamia kwa Zari pamoja na mtoto wangu, awe anacheza na kina Tifa, sio mimi nakula bajia, sio mimi nakula baga, mtoto wangu viazi mbatata. Yani angelikuwa ni yeye sasa angehamia, ni yeye angelikuwa ni Shakibu, angeuvaa uhusika wa Shakibu, angehamia yeye na mwanae kwa Zari the Boss Lady, mtoto wake anacheza na kina Tifa. Sio yeye anakula baga anaenjoy maisha afu mtoto anakula viazi mbatata. Mmoja kati ya mdau ambaye ameweza kutia maoni yake hayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika inauma, babu namuona ana enjoy afu mtoto anaishi maisha magumu. Kaka yangu mimi na mchezo wa damu ya kaka yangu mimi ana mchezo na damu yake. Kaka yangu mie ana mchezo na damu yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huduma atoe wapi, yeye mwenyewe anahudumiwa na Bituska. Bituska hudumia mjukuu wako, lakini atoe huduma afukuzwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume nyie acheni tu, hawa viumbe hawanaga mioyo ya kupendwa, wanapelekwa na upepo wa tamaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo miwani kama mtengeneza mageti, hata mimi nisingempa huduma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa anataka huduma gani wakati Shakibu mwenyewe anahudumiwa? Sasa anataka huduma gani wakati Shakibu mwenyewe anahudumiwa? Shakibu anahudumiwa na Zari the Boss Lady.
Mwanamke huyu anataka huduma gani wakati mme wake yeye mwenyewe anahudumiwa? Kwa hiyo hapa wa kuhudumia ni Zari the Boss Lady. Sasa hapa Zari the Boss Lady inapaswa atumie busara, atumie busara, atumie huruma, kwa sababu Diamond Platnumz ameshatuambia kwamba Zari the Boss Lady ana moyo wa kizungu. Kwa hiyo ni moja kati ya watu wenye roho safi, ana roho ya kilasta. Kwa hiyo atumie hiyo roho yake aweze kumsaidia mtoto wa Shakibu. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.